Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetolewa leo na Jumuiya ya Kihindu ya jijini Dar es Salaam ijulikanayo kwa jina la BAPS kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa 101 wa moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Akipokea msaada huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema fedha hizo zitapunguzwa kwa kiasi kikubwa tatizo lililopo katika taasisi hiyo.
Ambao wako kwenye waiting list ya kufanyiwa upasuaji ni kama 500. Kwa hiyo wenzetu wametupunguzia mzigo wa watoto 101. Kwa hiyo tukifanya mahesabu 500 utoe 101, tuna watu kama 399 ambao wanasubiri kufanyiwa hiyo huduma. Kwa hiyo kupitia kwenu nitoe wito kwa watu wengine kujitokeza kuunga mkono jitihada za serikali.
Waziri Mwalimu amepongeza juhudi zilizofanywa na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba hivi sasa zinaleta tija na nafuu kwa Watanzania waliokuwa wakitumia fedha nyingi kupata matibabu nje ya nchi.
Uwekezaji ambao uliweza kufanywa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, katika matibabu ya moyo umepunguza asilimia 55 ya Watanzania ambao walikuwa wanapata rufaa ya kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo nalotaka kuthibitisha, kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 5 itaendeleza pale ambapo serikali ya awamu ya 4 iliishia.
Pamoja na hayo, Waziri Mwalimu ametoa wito kwa madaktari bingwa katika taasisi hiyo kuongeza jitihada ya kuwafanyia upasuaji wagonjwa wengi zaidi.
Kama mnayo capacity ya watu 20, endeleeni, watakuja wenzetu hawa wa BAPS kutuunga mkono. Lakini la mwisho katika selection ya uchaguzi wa watoto, sawa, nimeona wa mikoani wako 15. Tujitahidi kuongeza hamasa watoto wengi wa mikoani, na ndio ambao hawana hizo fursa, basi na wenyewe waje wapate fursa hiyo. Sisemi kwamba lazima atoke kwetu Tanga, lakini akitoka Arusha tuongeze hasa Katavi, Rukwa. Kwa hiyo tunaweza tukatangaza kwamba kwenye zile hospitali za rufaa kwamba tuna hiyo, angalau tukaingiza pia watoto ambao hawana fursa, especially mikoa ya pembezoni.
Akizungumza kabla ya kukabidhi msaada huo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya BAPS Subhash Patel amesema jumuiya hiyo itaendelea kutoa michango yake ya kijamii ili kupunguza changamoto mbalimbali zinazoikabili taifa. Subhash amesema wamefikia hatua ya kutoa msaada huo kwenye taasisi hiyo ya moyo kwa lengo la kutimiza mapenzi mema kwa kila Mtanzania. Peter Edson, Mwananchi Digital.